Ya mkoa wetu wa Lindi kwenye wilaya zetu hizi tatu, kwa maana upande huu wa Runali, Liwale, Ruangwa na Nachingwea, mashamba pori ya korosho yako mengi sana. Twendeni tukasafishe, twendeni tukaiondoe mashamba pori, tupande miche hii ya kisasa ambayo mbegu zinatolewa sasa hivi, ili tuweze kunufaika na ruzuku hii na neema hii ambayo Rais ameamua kutupatia. Hilo ninaomba sana mwenyekiti, tukuhimize na wabunge hawa kwenye mikutano yetu, mkienda huko tuendelee kuwahimiza kwamba mashamba pori ya mikorosho tuiondoshe, tupande mikorosho mipya ili tuweze kunufaika na bei hizi ambazo safari hii tumezipata. Lakini pamoja na hayo, kwenye vyama vya msingi AMCOS, niwaombe sana viongozi wa AMCOS tuendelee kuwa waadilifu, kuwa wazalendo, kuwa waaminifu kwa kile ambacho kinaletwa kwenye AMCOS zetu. Kama serikali hatutamvumilia mtu yeyote yule ambaye atajaribu kuchafua taswira au zao la korosho, kwa maana kuingiza korosho chafu, korosho zilizooza, hatutaweza kumvumilia. Sisi wote mashahidi. Wiki mbili hizi kuna jambo limetokea hapa. Mkitoka hapa mkienda kituo cha polisi, lipo lori pale, tumekamata korosho chafu. Sasa wale ambao wamefanya jambo lile, wale ni wahujumu uchumi, na mhujumu uchumi yoyote hawezi kuvumiliwa, lazima achukuliwe hatua za kisheria. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha wale wote ambao wanajaribu kuingiza korosho chafu, korosho ambazo zimeoza kwa ujanja ujanja, haribu taswira ya Runali, anaharibu taswira ya taifa, maana korosho zile zinasafirishwa zinaenda nje ya nchi. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo hatutawavumilia. Kwa hiyo niwaombe watu wa AMCOS, endeleeni kuwa waadilifu, wasimamieni wale watu ambao mnawaacha kwenye kupokea korosho. Wasikubali kuingia kwenye tamaa ya kupata pesa ya chapchapu, matokeo yake wanakuja kupoteza maisha yao. Na safari hii tumefanya, mwenyekiti, tunajua yuko wale ambao tumewapeleka mahakamani, anaungua miaka mingapi? Zaidi ya 30 kwenye korosho hii. Kwa hiyo hatufanyi utani kwenye jambo la korosho. Kipindi hichi mwezi uliopita dola ilishuka kidogo, au sivyo? Sasa hivi imeanza kurudi kwa sababu ya nini? Ya korosho. Sasa lazima muone umuhimu wa jambo hilo. Korosho tukiuza sana nje, tukipata fedha za kigeni, ndiyo hizo hizo fedha ambazo zinakuja kusaidia ujenzi wa hospitali, shule, barabara na mambo mengine kadhaa. Kwa hiyo mimi niwasihi sana viongozi wa AMCOS tuwe waadilifu, na sisi wote ambao wakulima twendeni katete masuala yote haya ya mashamba pori tuyaondoshe, ndugu zangu. Lakini sambamba na hilo, mwaka huu, mwaka jana ulikuwa mwaka wa neema sana. Tumepata fedha nyingi kwenye ufuta, bei ilikuwa nzuri. Tumepata fedha nyingi kwenye mbaazi, bei ilikuwa nzuri, na hali kadhalika kwenye korosho. Kama mkulima jitathmini, je, kipindi hichi na mwaka jana nini cha maendeleo nimekifanya? Isiyo tu unasema nimepata fedha nzuri, lakini wewe mwenyewe je, umepiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Kwa maana uwe na nyumba nzuri. Kama una nyumba nzuri, basi kama umepata fedha, basi tafuta hata usafiri mzuri, ili useme nimepiga hatua, nimepata maendeleo. Fedha yote tusiipeleke kwenye mambo ya starehe, mambo ya anasa. Lakini mwisho tusisahau kwamba tuna jukumu kubwa wale ambao tuna watoto, kuwalea na kuwalinda watoto wetu, kwa maana ikifika wakati watoto kwenda shule, mzazi unatakiwa muhakikishe mahitaji yote muhimu ya mwanafunzi wako au mtoto wako unayatimiza na unamtekelezea. Hatutapenda kusikia kwamba wewe mkulima ulipata fedha nyingi, lakini ikifika tarehe 13 mtoto wako hana daftari, mtoto wako hana viatu. Hatutakuelewa. Lakini mwisho kabisa tuendelee kujenga utamaduni wa kuweka akiba fedha zetu.
Tujenge utamaduni wa kuweka nini jamani? Akiba fedha zetu na jinsi ya kutumia vizuri fedha zetu. Hili ni jambo la msingi sana sana. Mwisho, Runali, ni washukuru.